Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kuhusiana na mustakabali wa manaibu magavana, majukumu yao na vile vile mtafaruku ama kuwepo kwa nyufa kati yao na magavana. Hapa tunaye mhandisi Fred Kirui, naibu gavana wa kaunti ya Kericho, na vile vile William Oduol, naibu gavana wa kaunti ya Siaya, na dada yetu Jemima Aluda ambaye ni wakili, wanatusaidia. Kwa waheshimiwa hawa wawili wameeleza bayana kwamba kuna vuta nikuvute kati yao na usimamizi ama ushirikiano wa mahusiano na magavana. Mheshimiwa Kirui, tueleze kuhusiana na haya maagizo ambayo mlikuwa mmekubaliana nayo. Kwanza, je, yanalindwa kisheria ama yalikuwa kwenu ninyi ni makubaliano kwanza ya kuwaridhisha nyinyi na kuwaridhisha wananchi kwamba tumekubaliana kwamba asilimia fulani Mheshimiwa Mutai ataweza kuteua watu wake na mimi asilimia 40? Na je, kama inalindwa kisheria maagano kama hayo wakati wa kampeni na hata baada ya kampeni?
Asante sana Nimrod. Nataka niseme ya kwamba hayo makubaliano ni makubaliano ambayo hayana msingi kisheria, lakini kisiasa yana msingi.
Kisheria, lakini kisiasa
Ndiposa unaona tukiangalia katika siasa zetu za Kenya kutokea mwaka wa 2002 wakati hayati Rais Kibaki aliweza kuketi na wakakuwa na makubaliano na marehemu naibu wake wa rais Wamalwa Kijana, akaelewana vile vile na kina Charity Ngilu katika ile NAK ya kwanza. Wakakuja wakaungana vile vile na Prime Minister Raila Odinga kabla ya uchaguzi ile ya 2002. Wakati uchaguzi ulikwisha, wakafanya vile walikuwa wameagizana ama wameelewana, na uliona serikali iliweza kuenda vyema kabisa bila shaka.
wameagizana bila shaka
Ukikuja vile vile 2013 kwa na ule
mkubaliano
makubaliano ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa Daktari William Ruto, na serikali ikaenda vyema, wakaunda wakaweza kutengeneza serikali.
mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa.
Ilipofika 2017 wakachaguliwa tena, lakini kukaanza kuwa na vuta niku, na ndio ukakuta uchumi wetu ukazorota
Naam. Lakini pia vile vile ikiwa ni makubaliano, pia Rais Uhuru akawa na makubaliano tofauti na Raila Odinga, kiongozi wa ODM.
na Raila Odinga, lakini bila kuleta upande ule mwingine.
Naam.
And that's why walikuwa wanasema handshake, wale group ingine walikuwa hawaelewi wameelewana namna gani, kwa sababu wangesema sisi tuko na upande huu, wacha tukuje pamoja.
Serikalini. Naam.
2022 mwaka jana, rais wa tano aliandikishana makubalio mengi sana na watu tofauti tofauti.
Bila shaka. Lakini katika mtazamo huu wa serikali za kaunti kati ya gavana na naibu wake, unahisi kuna upungufu gani haswa kwenye katiba ambayo inapelekea tatizo kama hili kuweza kutokea, kwamba mmekubaliana jambo fulani wakati wa kampeni, wakati wa uteuzi, wakati wa kuapishwa na wakati wa kuja kuchagua viongozi serikalini wale watawasaidia kazi, mambo yanabadilika? Kuna upungufu gani ambao unahisi uko kwenye katiba unaotoa nafasi ya kuwa na mvutano?
Mimi kwa maoni yangu, vile nilisema, katiba vile iliweza kutengezwa na tukaipitisha iko vyema, kwa sababu ukiangalia manaibu gavana tofauti tofauti, kwa sababu sisi huwa tunaongea pamoja. Ukiangalia vile mwenzangu amesema, naibu gavana kutoka kule Mombasa amepatiwa responsibility ya karibu departments tatu, na gavana mwenyewe akalete barua kutoka ile inaitwa executive order, akailete mpaka SRC, akasema kwa sababu naibu gavana wangu anafanya nyadhifa 1, 2, 3, ni vyema vile vile tuweze kumpatia
Mombasa.
Mpatia
ile allowances ambayo si mshahara, allowances ambayo itamwezesha kutekeleza majukumu yake.
Naam. Kutekeleza majukumu katika ile wizara. Naam.
Na ndio utaona hatuna mgombano kule. Angalia kama gavana ambaye alistaafu ama ambaye alimaliza watamu wake Mvurya kule Kwale, vile alifanya kazi na naibu wake bila mgombano wote.
Kwale. Kuwa na mkwaruzano au makulumbano.
Walimaliza miaka yao 10, naibu wake saizi ndiye gavana.
ndio gavana.
Sisi kama magavana, ukiangalia governors ama naibu wote kutokea mwenzangu hapa Oduol, mimi na wenzetu, magavana most of them ni politicians.
Sisi of course ni professionals, wana taaluma tofauti tofauti.
Lakini nyinyi ni wanataaluma tofauti.
Na wananchi wanajua. Wananchi wanajua kabisa mwenzangu hapo Oduol anafahamu maneno ya fedha. Injinia hapa anafahamu mambo ya maji na mambo mengine ambayo yanahusikana na uhandisi. Hiyo ndio mambo ambayo inafanya wananchi wakati wanafanya uchaguzi ndio walitupatia ile 98% kwa sababu waliona mimi ile ajenda ambayo nilikuwa nayo ya maji, ajenda ya kuhakikisha kwamba hatuna ufisadi. Unajua mimi kabisa nilikuwa nasema kwa nguvu kwamba ufisadi lazima tupigane naye.
Kwa kifupi tu, je, unahisi kwamba Gavana Mutahi kama angekupa wadhifa mbali na kuwa naibu gavana, wadhifa wa kusimamia pengine wizara ya maji na masuala kama yale, je, unahisi kwamba anahofia ingekupa nguvu zaidi na kupata mashiko kwa wananchi, kwa sababu ingekuwa ni moja ya miradi ambayo pengine ungefanikiwa kuiendeleza katika kaunti nzima, na kwa hofu yao ni kwamba siku zijazo wakati kampeni zinakuja tena mwaka wa 2027 utakuwa pengine una umaarufu zaidi kutokana na zile huduma umefanya,
Nilimweleza, nikamweleza gavana, sisi ukitaka tuchaguliwe mwaka wa 2027 lazima tuyatekeleze mambo fulani. Jambo la kwanza ambalo kila sehemu nchi hii ina shida ni mambo ya maji. Mimi nikaambia nilikuwa na plan kule Kericho, kila mtu hata ukiuliza mtu yeyote yule, nilikuwa na plan ambayo nimechora kaunti nzima vile nitapeleka maji kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, sehemu hii hadi sehemu nyingine. Nikamweleza lazima tuyatekeleze majukumu haya
na ukasema uko tayari wewe mwenyewe kutekeleza
na niko tayari. Mimi wakati wa kufanya ile appointment nikamweleza hii department labda iweze kuwa katika domicile katika ofisi yangu ili niweze kufanya full supervision. Akasema wacha nikupatie department zote. Unajua hiyo ni njia moja ya kukuambia haiwezekani. Kwa sababu ni mambo ambayo mnajadiliana na yeye. Na katika ile katiba inasema una deputize ama unamsaidia naibu, I mean unamsaidia gavana. Kumsaidia inamaanisha kwamba hata wakati anafanya uteuzi mnakaa naye hapo, alafu anasema tuweke huyu, tunaona namna gani. Hiyo ni usaidizi, si usaidizi wa kutoka kule nje, ni usaidizi ndani.
ndani. Mheshimiwa, naomba zuia hapo. Mheshimiwa William Oduol, kwako wewe, najua sasa hivi kuna baadhi ya viongozi ambao wameleta upinzani zaidi kati yako wewe ama mtafaruku zaidi kati yako wewe na gavana. Mheshimiwa Opiyo Wandayi, nafikiri kwenye barua ambayo wengi wameiona katika mitandao na kadhalika, amekuagiza uweze kujiuzulu. Je, ni jambo ambalo unalifikiria, ni jambo ambalo umeliwazia, ama kikatiba si jambo ambalo unaweza kutekeleza na ni mpaka masharti ambayo umezua ama madai kuhusiana na aidha utendakazi, ufisadi yaweze kutatuliwa ndiposa uweze kuendelea kushirikiana na gavana? Msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu Nimrod ni hili. Mimi William Oduol si banduki, sitajiuzulu. Nikijiuzulu wananchi wa Siaya watateseka sana. Hawa watu wataiba zaidi nikijiuzulu. Mimi najua sahihi hata wakiiba wanaogopa, kwa sababu iko mtetezi ya wanyonge pale ndani, na mimi pia niko hapo ndani, najua kile wanafanya. Kwa hivyo maneno ya kujiuzulu, mimi sitajiuzulu. Na kwanza nataka tena niseme
Kuna wale ambao watakuzuia hata kufika ofisini, kuna wale watakuzuia hata katika usafiri wako, kuna wale pengine watapanga njama ya kuhakikisha kwamba hutekelezi wajibu wako kama naibu gavana. Kwa watu kama wale unawaambia nini?
siogopi. Sababu nilichaguliwa na Orengo ni kwa sababu ya umaarufu wangu. Mimi niko na wafuasi na hawawezi kunizuia kuingia kwa ofisi yangu Siaya. Wajaribu, haitafanyika na haiwezekani. Mimi nataka niseme jambo lingine hapa. Rafiki yangu Opiyo Wandayi, yeye ni mwanasiasa. Alijaribu kuwania kiti ya governor last year, lakini party leader akaongea na yeye akajiondoa mapema.
Akajiondoa mapema.
Ako na nia ya kuwania kiti ya ugavana 2027. Kwa hivyo hata yeye akiongea vile aliongea jana, anaongea kwa sababu ya hiyo nia ako nayo. Kwa hivyo hayuko objective. Hii maneno yangu na Governor Orengo Inatakikana isuluhishwe na National Executive Committee ya ODM. Watuite, tukae chini, mimi nieleze zile shida ama zile vitu mbaya mimi naona pale Siaya tu, kwa sababu tukizozana hivi ni mwananchi wa kawaida hapati huduma. Mimi nataka tumalize hii maneno, tukae chini, nionyeshe zile njia wanaiba nayo pesa, tuzibe. Tukishaziba twende kazi, tuhudumie wananchi. Hilo ndio
Je, kwako wewe ni sawia na mhandisi Kirui vile alivyosema kwamba ana uweledi wa taaluma fulani ambayo ni masuala ya maji na kadhalika kama mhandisi. Kwako wewe ni masuala ya fedha. Je, kuna wakati uliketi na Mheshimiwa Orengo ukamwambia kwamba nimebobea katika masuala ya fedha, pengine kiti cha uwaziri ama wadhifa wa waziri wa fedha ungenipa mimi niweze kukusaidia katika majukumu fulani, ama ni jambo ambalo mliwahi kuzungumza wakati wa kampeni zenu, ama hamkutarajia kuweza kuzungumzia masuala haya mpaka siku ya kuapishwa ama baada ya kuapishwa?
Tulizungumzia wakati wa kampeni, na mbeleni tukakubaliana na Orengo ya kwamba atanipatia docket zingine. Hatukubaliana maneno ya fedha
Kunazo zile ambazo mlikuwa mmekubaliana nazo moja kwa moja ama ilikuwa tu kwa ujumla?
kwa ujumla tu. Na maneno ya fedha, ingawaje niko na experience pande ya fedha, nilijua sana magovernors wengi ikifika maneno ya fedha hawezi taka kuachia deputy, na mimi nilikuwa nataka tu nisaidie hata kama fedha iko kwa doketi yake, kwa sababu niko na hiyo ujuzi. Na sio hiyo ujuzi peke yake, mimi niko na degree tatu. Degree yangu ya mwisho ni ya leadership and governance. Mimi niko na PhD kwa leadership na governance. Kwa hivyo maneno ya governance, maneno ya management naelewa sana, na hiyo ndiyo experience nilikuwa nafikiria nitaleta kwenye hiyo serikali
Lakini kwa bahati mbaya haya masuala unayozungumzia ikija kuchanganywa na siasa mambo huharibika sana.
sana sana sana. Na vile mwenzangu alisema, most governors are politicians. Wengi wao ni wanasiasa, and most deputies are technocrats, wako na ujuzi fulani.
Technocrat.
Kama wangefanya pamoja ingekuwa vizuri sana.
Mheshimiwa, zuia hapo. Wakili, kwa jinsi ambavyo wanazungumza waheshimiwa hao, bila shaka inaonyesha kwamba kuna tatizo ambalo tutakuwa nalo likijirudia. Limekuwepo toka mwaka 2013 wakati ugatuzi ukianza kwa mara ya kwanza, 2017 tukaona mvutano kati ya manaibu na magavana, yote kulingana na majukumu. Lakini tatizo kubwa sana ambalo nataka ufafanue ni iwapo unaona kuna tatizo ambalo kama mgawanyiko umetokea mapema hivi, hata hatujamaliza miezi 10 katika uchaguzi ambao uliweza kutuwezesha kupata aidha magavana wapya na wengine wanaendelea na kazi zao. Unaona kuna tatizo gani siku za usoni ikiwa kuna mvutano kama huu ambao angalau kwa sasa hauna suluhisho, haswa wa kisheria au wa kikatiba,
Kwanza kabisa ningesema kwamba tatizo kubwa ambalo tuko nalo ni kwa kisheria. Maanake hatukuwa tumetarajia kwamba tutapatana na changamoto kama hizi. Na pia ni jambo ambalo tuliona kwa miaka 5 wakati wa kipindi cha pili cha rais aliyestaafu. Tumeweza kuona kwamba rais jinsi hakuweza kufanya kazi na naibu wake, changamoto ambayo iliingia katika nchi na ile blame game. Sasa tulishinda tu tukiambiwa kwamba mimi siko, mimi ndio niko, mimi siko kwa miaka 5, na ukaona kwamba uchumi ukafanya nini, ukazorotesha. Sasa jambo hili linaenda kuendelea katika hata hizi kaunti ambazo ziko na changamoto baina ya gavana na naibu wake. Na utaona kwamba kwa miaka 5 utapata kwamba Siaya itazidi kufanya nini? Kurudi nyuma. Kericho itazidi kufanya nini? Kurudi nyuma. Na hata kaunti zingine ambazo hatuweza kuzizungumzia kwa leo kwa sasa, ingawaje pia zinakuwa na changamoto kama hizo.
ingawaje zina changamoto
Tukirudia kwa mambo ambayo mliweza kuandikishana wakati wa campaign.
kampeni
Unajua mambo hayo mtu anaweza sema kwamba nilikuwa nimeshurutishwa tu kuweza kufanya nini? Kutia sahihi, manake nilikuwa nataka nini? Nataka ushindi. Unaona? Hasa hata kusema kwamba utaweza kuchukua hatua haiwezi kuwa na kipao zaidi ama kupata nguvu ama mshiko zaidi, manake yule gavana atasema kwamba nilikuwa na bunduki katika shingo langu, hakuna chochote ambayo nifanya.
So itakuwa changamoto zaidi kwamba hatuwezi kupata suluhisho kwa sasa, na ningeomba kwamba tuweze kupata suluhisho ndiposa waweze kutekeleza majukumu ambayo walikuwa wamefanya nini kuambia wananchi.
Sasa suluhisho ni tatizo, na naomba wangwana nisaidie, manake haiwezekani kwamba gavana akakushurutisha ujiuzulu. Kisheria hawezi kuondoa, manake mmechaguliwa kwa pamoja.
Hawezi.
Sasa ikiwa hakuna suluhisho kikatiba au kisheria, nafasi nyingine ya kutoa suluhisho ni ipi? Mheshimiwa Kirui,
Kwanza nataka niseme ya kwamba magavana hawana nguvu yoyote, hawana kabisa kikatiba
nguvu ya kuendesha shughuli ama nguvu ya
ya
Ya kuwatoa.
kukudhalilisha wewe kama naibu?
kumtoa naibu, kwa sababu ukiangalia katika kipengee 180 ya Constitution, Article 180 sub 6 ambayo inasema the Independent Electoral and Boundaries Commission shall not conduct another election for the deputy governor, but shall use the same votes ile ambayo governor amehesabiwa to declare the deputy governor to have been duly
Naam, naam. Nashukuru umefafanua.
Elected.
elected. Kwa hivyo yeye vile alichaguliwa, nami vile vile nilichaguliwa.
Ulichaguliwa. Naam.
Kwa hivyo sisi wote ni elected leaders. Lakini unakutanga wao wakisema elected leaders, hata wakati kuna sherehe tofauti tofauti, unakuta wale elected ni yeye, naibu gavana ni aweke mikono juu, na wewe vile vile ulichaguliwa na wananchi, kwa sababu walisema hawawezi wakaweka another box ya ku.
Na wananchi.
Na nafikiri hapo ndio pahali ilikuwa inaleta shida, kwa sababu labda ingetakikana kuwe na kila kisanduku ndio gavana atakuwa anasema tunaenda na yule. Ukienda kwa polling station piga kura kwa Engineer Fred, ili tusiwe na
Kuna pengine kwa kuendeleza na swala hilo, pengine na swala hili ambalo pia Mheshimiwa William na wakili mnaweza kulijibu, ni kwamba kuna dhana nyingine ambayo inatokea mashinani kwamba punde tu gavana na naibu wake wanaposhinda, huwa mara nyingi gavana anamtazama naibu wake kama mshindani wake hata afisini, kiasi kwamba inapotokea mashtaka ama madai ya ufisadi na gavana anatakiwa kujibu, na inafikia kiwango ambapo pengine bunge la kaunti linamuondoa ama linaanzisha ule mchakato wa kumuondoa ambao ni impeachment. Maswala yanapopika katika seneti na baadaye gavana kuondolewa, anafahamu fika kwamba naibu gavana tayari ana mstari wa mbele na mashiko kwamba yeye moja kwa moja atakuwa ni mwenye kumrithi. Je, mnahisi kwamba kuna ushindani kama huo ambao unaanza moja kwa moja punde tu baada ya kuapishwa kwamba gavana na kuona wewe naibu kama adui yake tayari?
Nafikiri kabla tujaenda hapo kumwona kuwa adui, jambo ambalo nilikuwa nataka kusema kuguzia kuhusu uchaguzi. Katiba ilikuwa na ilituelekeza vizuri kwamba tukimchagua deputy ama tukimchagua hata president ya rais, tunachagua package. Wanakuja kama nini? Kama package, kitu kimoja. Sasa hili hisa ambalo naibu gavana wako nazo kwamba mimi nilichaguliwa na naibu wangu hakuchaguliwa ni haipo, manake tuliwachagua kama package.
Haipo. Tikiti ilikuwa
Ndiposa ulipokuja ukasimama ukasema kwamba mimi nasimama na naibu wangu ni huyu, tuliwachagua nyinyi kama nini? Kama package. Sasa ni kama mlifanya harusi wakati wa kufanya nini? Wakati wa uchaguzi, na harusi hiyo itaweza tu kuvunjwa iwapo miaka 5 imeisha, ama tuseme kwamba mmoja wenu ameaga ama nini, ndio harusi inafanya nini, inavunjwa.
kuvunjwa.
Lakini tulipowachagua tuliwachagua ni kama harusi mlifanya na hamwezi kutengana. Hakuna sheria yote ambayo inasema kwamba tutaenda kotini kwenda kuwatenganisha.
Mheshimiwa Oduol, unahisi uadui unaanza punde tu baada ya kula kiapo?
Kabisa kabisa. Punde tu baada ya kuapishwa, na kwa sababu mbeleni tulisema ya kwamba magovernors wengi ni politicians. Governor badala ya kuhudumia wananchi, yeye anaangalia the next election.
Tupe mfano wako na hisia za moja kwa moja na Mheshimiwa Orengo, pengine bila kutoa shutuma ambazo pengine huwezi kudhibithisha, maanake tuko hewani.
Yes. Mimi na Mheshimiwa Orengo tulianza vizuri sana, vile nilisema hapo mbeleni. Lakini kile imeleta maneno sana ni maneno ya fedha, ufisadi na wale wako karibu na Governor Orengo.
Fedha,
Tukianza alikuwa ananipatia kazi, ninafanya vizuri, lakini wale wako karibu na Orengo walikuwa naona kama nimepewa
wadhifa mkubwa.
wadhifa mkubwa sana. Sasa hapo ndio maneno Ikaanzia. Lakini maneno yetu iliharibika mwezi wa 2 wakati Orengo sasa badala ya kumaliza ile ufisadi akarudisha wale waliiba ile serikali ya zamani. Iko kesi ya milioni 600 na milioni 400.
Nakumbuka kuna wakati alianzisha mchakato wa kutambua jinsi fedha zilivyotumika katika kaunti ya Siaya na hata kuzuia malipo zaidi kupewa aidha wanakandarasi au hazina ya fedha kutoa fedha kulipa watu fulani.
Yes.
Alitaka uchunguzi ule ufanyike. Je, hilo ndio jambo ambalo la kushangaza kwamba wale waliohusika katika masuala ya serikali iliyotangulia ndio wale wale ambao bado wanahudumu katika hivyo, ndio unavyosema
Hapana. Yes. Hiyo uchunguzi ilifanywa na tukapewa ripoti na ile kamati inaitwa Edward Ouko Task Force. Na hiyo kamati kuna recommendations zingine walitupatia, walitoa.
walitoa.
Moja yao ni kutoa wale waliiba ile milioni 600 na milioni 400. Bahati mbaya Orengo akarudisha hiyo group yote, akarudisha.
Je, una hakikisho ya hilo kwamba wote wamerejea kazini?
Ndio. Siwezi sema jambo kama hili kama sina uhakikisha. Alirudisha hao watu mwezi wa pili kwa finance. Mimi nikaona sasa hapa nisipoongea, nilitoa pingamizi.
Je, ulitoa pingamizi?
Hata ni moja ya zile submissions nilifanya kwa assembly. Nikasema hapa nisipoongea, mali ya umma itapotea, itaharibika. Hapo ndio vita yetu ilianza.
Matatizo yameanza.
Hapo ndio matatizo.
Sawa, tutarejea zaidi utueleze uhusiano na jinsi kwa sasa hivi ikiwa naibu gavana hana shughuli kabambe anazofanya, unajihusisha na masuala gani na nafasi yako ni ipi kuweza kumshurutisha gavana kukurudishia vitu ambavyo unasema pengine amekuondolea katika huduma yako?
Yeah.
Na pia vile vile mhandisi Kirui, tutarejea kwako tuweze kuzungumzia masuala ya mustakabali wa wakazi wa Kericho, manake haya ni masuala ambayo wanayaona hadharani. Itakuwaje siku za usoni? Manake serikali ambazo mmetunga nyinyi zimeanza kazi hivi majuzi tu na bado majukumu yako mbele. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini naarifiwa kwanza tuanzie Samburu ambapo tumsikize Boniface Barasa aweze kutuarifu pia kuhusiana na mustakabali wa gavana na naibu wake, ikiwa uhusiano ni mzuri, majukumu yao yanafahamika na mambo kama hayo, halafu tuweze kuendelea kwenye mapumziko na tuendelee na mazungumzo yetu baadaye.
Katika kituo hichi cha wahudumu wa bodaboda mjini Maralal katika gatuzi la Samburu, kuchangia katika mada yetu ya leo, kudadavua mada hino ya nafasi ya manaibu gavana. Je, wao kama wakazi wa gatuzi hili waliorauka mapema Agosti 9 kuelekea debeni kufanya maamuzi, je, wanamfahamu naibu gavana wao? Tunasema nao. Mwanzo jitambulishe, na je, unamfahamu naibu gavana wako?
Kwa majina naitwa Esmit Edung, mkazi wa Maralal. Kitu ya kwanza, mimi sijawahi kuona deputy governor wetu tangu hapo hivyo, wakati ya kitu ya kampeni peke yake ndio nilikuwa nimemuona, mpaka sasa sijawahi kumuona. Na nilikuwa nafikiria kama ako hii area, kwa sababu sisi wote hata nikujaribu kuuliza wale watu tunakuanga nao hapa hivi hatujawahi waona. Sasa sisi tunajua kazi ya deputy governor ni kukaa kwa ofisi wakati governor yuko. So tungeomba kama ako around, ako hapa hivi karibuni hapa hivi, atokee akuja aongee na wananchi, ajue ile shida inakumba wananchi. Ni hayo tu.
Asante. Wewe binafsi ndugu yangu, unafahamu majukumu ya naibu gavana? Songea hapa.
Ndio, ni kama tunajua kwamba ni msaidizi wa gavana na tunajua kwamba ni yeye ndio mwelekezi pia wakati gavana yuko. Na kusema ukweli, hata saa hizi tangu aingie kwenye kiti hata hatujaiona gari ya kusema ni ya naibu wa gavana. Hatujui hata saa hizi ikipita hapa na dereva hatujui kabisa, ni ukweli, kwa sababu hatujai muona hata kwa siku moja, hata ile kujitokeza hatujai muona.
Mojawapo ya majukumu ya naibu gavana ni msaidizi wa gavana. Endapo gavana hata kuwepo, ni yeye anapaswa kuwepo kama gavana. Je, umewahi muona akitekeleza majukumu haya popote?
Ai, hata mara moja sijaiona hata mara moja. Kwa hivyo majukumu ya deputy governor ni haje katika, hata si tukiwa hapa kama wana bodaboda, tukihitaji usaidizi yoyote anafaa haje tumuone, tujue kuwa yeye ndio deputy governor wetu, Na tukihitaji mahitaji yoyote tujue kuwa ni yeye. Mimi pia sijawahi muona, hata nikikutana naye kwa barabara sijui kama ni huyu ni governor ama ni nani, tutapitana tu na yeye.
Kuliko apotee hivyo, heri ajitokeze kwa wananchi, kwa sababu tunataka kumuona kabisa, tujue kazi yake ni gani, na akuja aseme mbele ya watu kwamba kazi yangu ni hii, na tuweze kujua na tuweze kusaidiana. Yeah.
Asante sana Mashirima Kapombe. Ni masuala mazito sana ama hoja nzito ambazo zinaibuliwa hapa na wahudumu hawa bodaboda, wakazi wa gatuzi hili la Samburu waliorauka mapema Agosti 9 kuelekea debeni kufanya maamuzi kumchagua gavana na naibu wake. Wanasema wao tangia kipindi cha kampeni hawajaweza kumuona naibu gavana. Niruhusu nizame kwa sasa na kuregesha ushukani kwako studioni.